Asante sana, asante sana DJ, tunataka kuweka mziki kali kali hapa sasa. Habari zenu?
Nzuri.
Oye! Kwa majina mimi naitwa Daktari Mbae, Dr. Mbae PhD wa msomi. Kwa hivyo wale wanafikiria TVET haisomi, hapa sisi tuko pale tumefanya nini? Tumesoma ama nini hiyo? Na tunasema kama hapa ninasema nini TVET? Works. Ndio hiyo. Kwa hivyo watu wananyuki mnatusikiza, wale mmefikiria TVET ni wale watu wahehahe, angalia wa vijana hawa. Ka pesa ziko wapi? TVET. Naona pesa mingi mlete watoto wenu wapi? TVET. Asanteni sana.
Mnavyosikia tunavyoambiwa na principal wetu, mmesikia TVET tuko na madaktari na sio wa hospitali. TVET oye! Karibu sana madam principal.
Ati TVET nini? Ati nini? Naitwa Purity Mureithi, Principal, Murang'a Technical Training Institute. All the way from Tharaka Nithi County. TVET is the way. TVET oye!
Thank you. Mmesikia duru moja ya Murang'a. Karibu madam principal. Ndio, I hope ni kama ma principals tumeweza kuwa introduce. Kama uko hapo na pengine hatuja introduce principal wako, ni pengine hajafika, lakini lazima utamsikia kabla tutoke huku. Principals wenye mko huko, watoto wanaleta shida. Oh, nimesikia. Sasa kwa sababu time nayo imesonga, wacha tufanye lililotuleta hapa, na tuliletwa hapa kwa kubadilishana. Hii taa tunataka kuitoa Nyeri County ndio iendelee na safari yake. Hapa tuko na timu mbili, moja imetoka Nyeri County na moja imetoka pande ya Meru kukuja kuchukua na kupokea taa hili. Kwa hivyo wakati huu nitaita the chair Kati National who is going to tell us kwa nini tuko hapa, atuelezee maneno yaliyonenwa na rais wa Kenya kuhusu TVET, na akimalizia hayo atachukua taa lenyewe na aipatiane ndio liweze kuondoka kuendelea kule Meru. Watu wa Nyeri, mmekubali kupatiana taa? Mmekubali? Watu wa Meru, mmekubali kuchukua taa? Watu wa Nyeri, watu wa Nyeri, watu wa Nyeri, mnataka kurudi na taa? Hapana. Lazima taa iende kule Meru. Watu wa Meru mtachukua. Karibu sana Mr. Mwangi ndio uweze kutuongelesha. Oh, kuna principals wameingia, pole sana. Kuna principals wameingia na ni vizuri watusalimie. Naona kuna principals wamefika, wacha watusalimie, watuelezee wanatoka wapi na ndio tuweze kuendelea.
TVET oye!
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 Peter Rupia, Principal Chuka TVC.
Duru moja kwa Chuka, duru nyingine kwa Chuka. Asante sana principal, karibu sana.
TVET oye! TVET oye! Peter Lemalasia, Principal from Samburu North TVC.
Thank you. I'm being told, I'm being guided na ambiwa tunyamaze kidogo kwa kuwa tunaingia live on TV dakika hii. Kwa hivyo tuache makelele kidogo, ndio Mr. Mwangi atuongeleshe tukiwa live on TV. Karibu sana Mr. Mwangi.
Thank you, Mr. Kimemia. I'm David Mwangi, Chief Principal, Nyeri National Polytechnic. I'm also the National Chair, Kenya Association of Technical Training Institutions in Kenya. Watu wa Nanyuki, najua hamuna shule iko karibu, lakini hii mashule yetu ile tuko nayo Nchini tuko na shule 223 zile ziko kwa national government, na hii torch tunapatiana Meru siku ya leo iliakishwa na His Excellency the President of the Republic of Kenya, Dr. Samoei Ruto, on 26th of March 2024 at the Nyeri National Polytechnic. This torch is supposed to move round the whole country, and we have started with the Mount Kenya region. That's why it is moving from Mount Kenya West to Mount Kenya East. And on 12th of April, we are going to hand it over to Rift Valley, whereby to be taken by the Rift Valley National Polytechnic. It will move to South Rift, North Rift, and then it will head to Western Region, the Lake Region, and we hand it over to Mombasa. And after Mombasa, it will go back to Nairobi, and His Excellency will actually culminate the celebration of TVET at 100 years at the Kabete National Polytechnic on that 1st of July 2024. We are saying to endelea sana na TVET in Kenya. In 1924, we had only one institution. That was Kabete, that was being called the Native Training Depot. That was the name of the current Kabete National Polytechnic. But from there tumeendelea sana. We have 203 institutions in national polytechnics, in the national government. We have 1,200 in the county government, and we have over 2,000 private technical training institutions in Kenya. When the president was launching the TVET at 100 Torch, the message was very simple, that each and every person in this republic must go to a TVET institution. And he said clearly, if education is the key, then TVET is the master key. And we are saying this because TVET works and TVET is life. The fire you are seeing here, the torch you are seeing here, is actually symbolic because the skills that you are supposed to get from our TVET institution, they are the ones that are going to create wealth. On 22nd, His Excellency the Deputy President of Republic of Kenya, Honorable Gachagua Riggy G, also did a very exciting activity at Nairobi International Conference Center, whereby he launched what we are calling as the recognition of prior learning. Tunasema kila mtu ako na ujuzi yoyote, na huyo mtu hajasomea shule yoyote, anaweza kuja kwa mashule zetu na tumpatie cheti na aende aka compete na wale wengine wameingia formal training. Kwa hivyo watu wa Nanyuki, wale wako kwa workshops, wale wako kwa garages, wale wako kwa hotels, this avenue has been opened by the Kenyan government, and we are bringing the issue of equity, and you can be able to go to any institution. You just sit for an exam and then you are given a certificate. So we, the Nyeri County Institution, the 24 of us, we are handing over this torch to Mount Kenya East, where we have 22 institutions, and we expect that this flame is going to communicate to all the Kenyans that TVET is the way to go. And we are training, and the president is very clear. We are training for our home consumption, and we are also training for export market. That's the reason why if you go to most of our institutions, we have foreign languages. If you go to Nyeri National Polytechnic, you can do German, you can do French, you can do Spanish. The same case in Meru, the same case in Tetu, and other institutions. We are training for the world market. And the president said he is looking forward when the whole world will be looking at what the Kenyans are doing, and the Kenyans will be able to control the world through skills. Kwa hivyo watu wa Nanyuki, the message is very clear.
Wale watu wote wako maliza form 4, wale wamemaliza class 8, ule ako na A, ule ako na E, ule hana cheti zozote, hajaenda shule ya mtu, aingie aende asome. And the president was also categorical on 3rd of May, and he introduced the new funding model. And the new funding model, he is saying, amepatiana pesa zote kwa TVET institution. Ule mzazi hawezi kulipa pesa yoyote, anapatiwa 53,000. Na ule anaweza lipa pesa mingi sana, analipa 13,500. Kwa hivyo tunasema wewe umeweka mtu nyumbani, mtu irrespective of the qualification ni makosa, because we must align to the policy of the government. So kwa hivyo ningetaka kusema in TVET training, one thing, hatuna age. Useme umezeeka. We have given certificates to people who are above 60. Number two, hakuna kuanguka. So useme ati wewe ulipata E ama ulipata D, huwezi ukaendelea. We are opening these avenues and we are saying you can move from a new material, from a class 8 material, all the way to a master craftsman, which is the highest level you can go in TVET. Watu wa Nanyuki, Nyeri National is looking for a building here. We want to have a campus and we can have classes taking place here. We are also having a virtual campus. You can also go to our website. So as I talk, I'm talking on behalf of all the TVET principals in the Republic, and this is a message we are passing to the Kenyan citizen. Asanteni sana.
Thank you, thank you. The principal has talked. Mmesikia sasa. Tutachukua dakika 2 tu kufanya tulilotuleta hapa. Tutachukua torch lenyewe. Kwa hivyo tunauliza mwanafunzi mmoja kutoka Meru National apande kwenye jukwaa. Meru National wawili, tupewe msichana, tupewe a lady sasa, a lady. Tutawapatia these tools of the journey na mtakazozipokea muhakikishe mtapatia hao wengine. Kwa hivyo wakati huu nauliza principal wa kutoka Meru mwenye atakayechukua torch lenyewe. Sasa tunapiga la kelele. Thank you. Na kabla tuondoke, tunataka kusikiza vile rais alivyosema akipatia the chief principal Nyeri National. DJ kwako.
Because TVET, education is the key. TVET is the master key.